Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika maneno yangu ya hikma na busara katika siku ya leo nitayaleta kwako ewe ndugu yangu ambaye bila shaka unauchezea sana na kuupasuapasua, unauvuruga na kuuathiri moyo wa mwanamke. Swali langu la msingi kwako, hivi unafahamu ya kwamba moyo wa mwanamke ni kitu kilichokuwa bora sana, ni kitu muhimu sana, kinahitaji uangalifu wa hali ya juu? Usiwe ni mtu ambaye unaushika na kuupasua pasua na kisha ukaujaza hasira na kuujaza mashaka na matatizo, hatimaye machozi yakabubujika katika macho ya yule mpenzi wako katika hali za aina kadha. Nafikiri itakuwa wewe hujaujua moyo wa mwanamke umehifadhi kitu gani cha thamani na kilicho ghali katika nafsi yake katika hali za aina kadha. Fahamu yewe ndugu yangu ya kwamba qalbul fatati wardatun la yaftahuha illa alhubbu. Fahamu ya kwamba moyo wa mwanamke namna ulivyo, wardatun ni kama jinsi unavyoliona ua lilojifunga, la yaftahuha illa hubbun, hawezi yoyote kuufungua moyo wa mwanamke na ukakaa vizuri ukawa na faraja na amani, isipokuwa kinachoufungua moyo wa mwanamke ni penzi lako unalolionyesha kwa mkeo, unalolionyesha kwa sahiba wako, unaonyesha kwa mpenzi wako. Bila shaka hii itakwenda kufungua mapenzi ya dhati katika moyo wa mwanamke. Je, wewe unaulinda moyo wa mwanamke au unaupasua pasua? Je, wewe unaunusuru moyo wa mwanamke au unauvuruga vuruga? Hatari kubwa sana ewe ambaye unafanya matukio kama haya. Ninarudia tena kukusisitiza ewe ndugu yangu, moyo wa mwanamke ni kitu chenye thamani iliyo ghali kuliko almasi, kuliko dhahabu, kuliko maadini yote yenye thamani iliyokuwa kubwa katika hali za aina kadhaa. Tulinde moyo wake. Qalbul alfatati wardatun la yaftahuha illa alhubbu. Mabe siku zote moyo wa mwanamke ni kama unavyoliona ua lilojifunga, hakuna yoyote anaweza kuufungua na kuketi na kukaa ndani ya moyo huo isipokuwa ni kwa mahaba na mapenzi yaliokuwa mazuri. Sasa wewe unaonyesha mapenzi kwa mpenzi wako, unaonyesha mapenzi kwa mkeo, alafu baadaye unaupasua na kuuchana chana moyo wake. Mwogope Allah subhanahu wa ta'ala, na ufahamu ya kwamba kile unachokifanya kumfanyia mwenzako, basi fahamu kabisa nawe ipo siku nayo itakukuta, nawe utakwenda kuliona joto la jiwe katika hali ya namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mbora wenu ni yule aliokuwa bora kwa mkewe, ni yule aliokuwa bora kwa mpenzi wake, akamhurumia, akamjali, akamthamini, akamwondolea maumivu, akamwingizia furaha na faraja biidhnillah. Mimi najitahidi sana kwa mke wangu, najitahidi sana kwa wake zangu na wapenzi wangu, nawe kuwa katika hali kama hiyo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.